Hatimaye wabunge wa Korea Kusini wamemwondoa mamlakani Yoon Suk Yeol kama rais wa taifa hilo. Wabunge nchini Korea Kusini siku ya leo wamepiga kura ya kutokuwa na imani ya Rais Yoon Suk Yeol na rasmi wamemwondoa madarakani rais huyo. Rais huyo ameondolewa madarakani kutokana na jaribio lake la kutangaza sheria ya kijeshi lililofeli, hatua ambayo upinzani umeita kuwa ni ushindi wa watu. Upigaji kura umefanyika huku maelfu wakiingia kwenye mitaa Seoul katika maandamano ya wanaomuunga mkono Yoon na wanaompinga ambaye alifanya jaribio ambalo halikufanikiwa la kuweka sheria ya kijeshi mnamo Desemba 3. Kati ya watu 300, wabunge 204 wamepiga kura ya kumwondoa rais kwa madai ya uasi, huku 85 wakipiga kura ya kupinga, watatu hawakupiga kura, huku kura 8 zikibatilishwa. Kwa hatua hiyo, Yoon amesimamishwa kazi huku mahakama ya kikatiba ya Korea Kusini ikijadili kuhusu kura hiyo. Mahakama ina siku 180 kutoa uamuzi kuhusu mustakabali wa Yoon Suk Yeol. Hii ni mara ya pili kwa bunge kupiga kura kwa ajili ya kutaka kumwondoa rais. Jumamosi iliyopita walipiga kura lakini kura hazikutosha na kwamba Rais Yoon Suk Yeol aliendelea kubaki mamlakani. Lakini wakati huu bunge, kutokana na shinikizo lililotolewa na raia, wamepiga kura ya kumwondoa mamlakani Rais Yoon Suk Yeol. Hata hivyo, sababu kuu ni kwa sababu kwamba rais huyo alitaka kuichukua nchi kuiongoza kijeshi na aliamini kwamba kuiongoza kijeshi nchi hiyo kutasaidia mapambano dhidi ya nchi ya Korea ya Kaskazini ambayo ni nchi hasimu kwa muda mrefu. Wakati huu pia ni wakati ambapo Korea ya Kusini, kutokana na shinikizo lililotolewa na raia wa kawaida, hasa baada ya kuamua kufanya maandamano hadi katika bunge ambalo wiki iliyopita lilishindwa kupiga kura hiyo ya kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol. Sasa wameamua kufanya maandamano hadi katika bunge, jambo ambalo limesababisha wabunge kwa kauli moja kupiga kura ya ndio ya kumwondoa rais aliyekuwa madarakani Bwana Yoon Suk Yeol. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ilikuwa ni kura inayosubiriwa ya kumwondoa madarakani Yoon Suk Yeol, na tulikuahidi kwamba tutakujuza ni nini ambacho kitatokea baada ya kura hiyo. Na taarifa tulizokuwa nazo hadi wakati huu ni kwamba kura imefanyika huko nchini Korea ya Kusini na kwamba Rais Yoon Suk Yeol amepigiwa kura ya kutokuwa na imani na kwamba ameondolewa mamlakani rasmi, na kwamba mahakama inatoa siku 180 kwa ajili ya kuandaa utaratibu mpya juu ya mamlaka katika taifa hilo. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri kila mahali katika ulimwengu. Wakati huu Yoon Suk Yeol ameondolewa mamlakani na kuna mengi ambayo yanakuja huko Korea ya Kusini, tutaendelea kukujuza kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia, utafahamu mengi ya ulimwengu.